There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello my good people. Hey, hey. Kumewaka, mambo imechemuka. Kama ulikuwa unaona baadaye eti ndio kumechemuka, sasa hivi ndio kumechemuka na kumewaka. Yaani ni kama ndio wameua Tycoon kabisa, ni kama ndio wameua Tycoon. Hey, Tycoon, Tycoon. We Tycoon, Tycoon anaweza akakaa mahali hivi akajiuliza, mimi kama Tycoon ni nini kilinifanya nikarudi kwa Senior Dave? Sasa hivi anaweza akakaa akajiuliza vizuri kabisa, what made me to come back to Senior Dave studio? Hapa mambo yamechemuka, hapa kumewaka. Yani these people have no mercy, and I told you from the beginning, ukiona the way Bravo ana behave, Bravo has no mercy. Bravo hana kupembeleza sasa hivi. Kumechemuka na kumewaka. Elvis kamevinywa na kamerasimishwa. Hey. Hapa sasa my people, it's a mission of life and death. Mpaka wametengeneza kamishoni kadogo kakwenda Laikipia. Jameni. So by the way, nyinyi mnaonaje? How do you see hii mambo venye inaenda hivi? Nyinyi mnaonaje? Manake mimi nimekaa for a long period of time tukisema sema yale yenye tunaona ni kama this is how the way is, but mimi naona mahali ninafika, ninahakiki, yani ninaona kuwa Bravo hayuko tena kimoja na Charles. Charles is innocent. Charles hajui kama Bravo bado yuko hapa. Sasa niambie what will follow next. Manake Charles amesha kuja, amefika kwa mlango. Bravo is in, na yule mtu ambaye anamtaka ni Charles. And I think the moment Bravo ataget hold of Charles, kile chenye atamfanyia hawezi akamwacha hai. That is why I was pleading, Mungu angetangulia akamwambia Elvis akifungua mlango na amwambie Bravo yuko ndani, kama ni mbaya ni mbaya, atoke atoroke na yeye, wapaki na Tycoon, manake wamesaa sijui ni kumua, wamemua ama wamemfanya vipi. Hey, the situation is bad. The situation is very bad. But I'm telling you my people, kama Charles ataingia kwa nyumba, the situation will be bad on him more than it was on Tycoon. Hapa sasa imefika mahali pa mauano, and they may kill Charles because I told you, mahali tumefika, mahali hii mission imefika, it's a mission of life or death. Manake Bravo anajua the moment ataendelea kusirek, Charles is going to help Senior Dave waende mpaka huko Zanzibar. Wakishafika Zanzibar, Charles will be nothing in this world. Kufika sasa hivi, my people, unaweza ukaangalia ukaamini kweli kuwa Charles hayuko kimoja na Bravo. Charles hayuko kimoja na Bravo. Manake mimi, unajua kuna mambo kadha ambayo ninaangalia, ninaweza kusema ingekuwa Charles bado yuko kimoja na Bravo, Bravo hangekuwa ana act the same way ana act sasa hivi. Bravo angekuwa somewhere in the bush akiendelea kujifanya eti anamtafuta Charles, akimtafuta Charles from the forest, akiwa anajua ile deal ambayo wamepanga ni deal gani. But sasa hivi ukiona how is the going, hey, Charles will get it very tough. Charles will get it very tough. Kwa nini amemsaliti? And if you remember from the first kitambo, Bravo alikuwa ameshuku kuna msaliti ndani ya himaya yake, na akakamkiria akasema, I'm thinking that there is somebody who is betraying me. There is no way nitaweza nikawa hapa ninaenda kusaidiana huko, lakini kumbe kuna mtu hapa ndani ambaye anatusaliti sisi. That was the statement by Bravo. Saa hii ndiye ataconfirm aseme kumbe msaliti alikuwa ni Charles. So my people, what do you think will happen to Charles? And if Charles atapatikana, waweze kumchukua ama wamuumize, do you think the journey ya kwenda Zanzibar it will succeed? Manake kile kitu ambacho mimi nilikuwa naangalia mpaka nawaambia my people, Charles tulikuwa tunamuhitaji in this mission, hata kama ilikuwa ni setup, but we were going to use akili ya hali ya juu, maana Senior Dave atakuwa, DJ Fred will be there and some pastors and even the other team like Director Chai watakuwa hapo in that journey. Wanaweza hata wakaonyeshwa wakapewa location tu, Charles akabaki huko, but location akawa amepeana na atakuwa amesaidia timu Senior Dave. So what if Bravo akimuumiza saa hii, what will happen? Manake if ulikuwa unafuatilia vizuri, there is a time Bravo alikuwa anaongea na yule mchawi bibi ya OCS, alimwambia make sure those people remain in Kenya na wadanganye kabisa wasije wakafind their way to Zanzibar. Huko Kenya, wacha waendelee kudeal huko, and we are going to make sure that hao watu wanagongana wao kwa wao. They have declared the war. Vita zimeanza, vita ndio zimeanza. My people, kile kitu ambacho tunaweza tukafanya is to pray for this team. Manake DJ Fred bado anahitaji kuwa mzima. DJ Fred anapitia hali ngumu ambayo mimi hata nikifikiria ninasikia kuchanganyikiwa na ile hali yake. It's not a good position for such a DCI to be. Mtu mwenye amejitolea kusaidia watu, mtu mwenye amejitolea kwa hali yake yote ili a make sure that the community is okay. Sasa hivi yeye ndio yuko in a disaster, yuko kwa shida, hana mbele wala nyuma, hajui ni nini kinachoendelea. What we pray is that Mungu amlinde, Mungu amsaidie ili suluhisho ipatikane na mapema kabla hawa wachawi hawajafanya mambo yao. I believe God is going to help our DCI. My people, tusikose kumwombea. Mungu ambariki, Mungu amlinde, na hata kataikuni I don't know wamemfanya namna gani, but let's just pray because we have nothing more to do. Muwe na usiku mwema and Mungu awalinde.